Wakati takwimu mbalimbali duniani zikizidi kutolewa juu ya ugonjwa wa korona, baadhi ya mataifa yakizidi kujiimarisha katika harakati za kupunguza masharti juu ya watu ambao wamefungiwa ndani kwa muda mrefu. Kwa upande wa Afrika Mashariki, hususan katika nchi ya Kenya, taarifa zinadai wagonjwa waliopona virusi vya korona imeongezeka na kufikia 144, lakini hadi sasa vifo vimeshatokea 17 huku watu zaidi ya 20,000 wakipimwa kufikia tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu. Wakati huo huo, idadi ya maambukizi imeongezeka na kufika 396 kufika siku ya Alhamisi jana, akiwemo mtoto mmoja mwenye umri wa mwaka 1.5. Katika hatua nyingine, maambukizi ya virusi vya korona barani Afrika yamefikia zaidi ya 35,000 huku ripoti ya vifo ikiwa ni zaidi ya 1,500. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania sasa inakuwa na idadi kubwa ya wagonjwa kati ya nchi za Afrika Mashariki. Wakati huu shirika la afya duniani WHO limesema nchi hiyo imechelewa kuchukua hatua za haraka kudhibiti kuenea kwa maambukizi hayo, ndiyo sababu ambayo imepelekea nchi hiyo kuongoza ukanda wa Afrika Mashariki kwa kuwa na waathirika wengi wa ugonjwa wa korona. Nchi ya Kenya inachukua nafasi ya pili kati ya nchi za Afrika Mashariki kwa kuwa na wagonjwa wengi wa korona mara baada ya Tanzania ambayo inaongoza kwa wagonjwa 396 wa korona. Hata hivyo, serikali ya Kenya imepiga marufuku kuingia na kutoka katika kambi mbili kubwa za wakimbizi za Dadaab na Kakuma katika jitihada za kusaidia kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea kutoka hapa Matiya TV. Kwa taarifa zingine usikose kutufuatilia Instagram, tunapatikana kama Matiya TZ, lakini Facebook tupo kama Matiya TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Castus Busolo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.